Nilikwambia mimi ndo mtoto wa mjini, yani nitakutesa, nitakukamata. Ukanijibu kwa nyodo kwamba mimi mtoto wa mjini.
Nini?
Shangazi, si nilikwambia kwamba Eza ana matatizo yeye na mume wake?
Ndio uliniambia. Sasa shida nini?
Jana sasa tulienda kwa mganga, mimi na mume wake Eza. Na mganga akatuambia tuende leo alfajiri saa 11. Sasa cha kunishangaza mpaka saa hizi ni saa 2. Shemeji hajafika wala hajanipigia simu.
Kwa hiyo sasa unafanya nini?
Nimeota ndoto mbaya shangazi.
Umeotaje sasa? Hebu niambie umeotaje?
Nimeota Eza anateswa, anateswa, yani anapigwa, anateswa hatari.
Kwa hiyo sasa tunafanya nini?
Wewe nipeleke tu kwa mganga.
Sasa tutaendaje mume wake hajafika?
Wewe shangazi, wewe twende tu.
Basi fanya twende.
Mganga, mimi leo nimekuja. Kwa bahati mbaya sijakuja na shemeji yangu. Maana jana alituambia tuje alfajiri kabisa. Sasa cha kunishangaza, usiku nimelala nimeota ndoto mbaya sana kumuhusu mdogo wangu Eza. Nikiangalia saa mganga ni saa 2. Halafu shemeji hajafika nyumbani kwangu na wala hajanipigia. Kwa hiyo nikaona nimwambie shangazi anisindikize huku utusaidie mganga.
Hiyo sio ndoto, ni kitu ambacho kipo na kimeshakwisha kutokea, kimetendeka, na aliyefanya hivyo ni yule yule mpenzi wake wa kwanza kabisa aliyemkataa kumuoa. Ila naweza kuwasaidia kwa sababu mizimu imetoka kumwagilia moyo jana usiku. Sawa?
Sawa mganga.
Maana yule kijana aliyemkataa kumuoa anao uwezo pia wa kumfanya chochote. Lakini pia mizimu imetokea kukupenda wewe binti. Hakikisha unapotoka unaacha namba za simu kwa mganga.
Naijua hiyo. Namba za simu tena mganga?
Unataka msaada utaki?
Basi nitakugaia.
Tusaidie mganga.
Haina shida.
Chonde chonde, tafadhali tusaidie kadiri ya uwezo wako, tunakuomba tusaidie.
Ninakwenda kuwasaidia. Ninaita majeshi yangu kwenda kumuita ndugu yenu.
Sawa mganga.
Tusaidie.
Haya. Majeshi yangu yanapokuja, msiogope chochote. Somote, msiogope. Nimewaiteni hapa kwa jambo moja. Mwende kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Binti Eza anateseka. Mnapaswa kufikisha msaada haraka iwezekanavyo. Nyie ni watu wangu wa nguvu, hamuwezi kunifelisha. Mizimu imetoa tamko, itakuwa pamoja na nyinyi katika safari.
Mganga, kweli watamleta Eza?
Tulia, ndugu yako atakuja. Hakikisheni mnafika na mnamleta. Sawa?
Tusaidie, maana nina siku nyingi sana sijamuona shangazi yangu. Tusaidie mganga, tusaidie kwa kadri uwezavyo.
Na kukabidhi mkoko. Nguvu kubwa itakuwepo juu yenu. Siogope chochote njiani.
Nilikwambia mimi ndo mtoto wa mjini, yani nitakutesa, nitakukamata. Ukanijibu kwa nyodo kwamba mimi mtoto wa mjini, au sio? Jitetee sasa hapa. Jitetee. Yaani mjini tutaona shobo kweli. Yaani wewe nakwambiaje wewe? Yaani leo utaniambia si ulisema kwamba wewe sikuwezi. Sema sasa kitu sasa hapa. Nasema sema kitu. Sema kitu.
Ndugu yenu ni mzima.
Mbona na michanga?
Alikuwa kwenye mateso. Ameteswa na mpenzi wake wa kwanza ambaye alipaswa kuwa mme wake akamkataa.
Kwa nini kanitesea mdogo wangu?
Kama nilivyowaambia mwanzo, yule kijana na nguvu zisizo za kawaida. Nilikwambia ana uwezo wa kumpeleka hata Tanzania akitaka. Ndugu yenu ndio huyo.
Mbona amki? Tuamshie basi, au amekufa jamani.
Asanteni kwa kazi nzuri majeshi. Mwaweza nikabidhi mkoko mlioenda nao na kuondoka kwenda kula. Mwaweza ondoka kwa amani.
Mganga, mbona amki sasa? Tumemwona kweli, lakini mbona amki?
Hiyo sio kazi yako. Ni kazi ya mizimu.
Basi muamshe sasa, maana kalala tu kama kafa jamani.
Au amekufa?
Hajafa. Acha nimwamshe. Usiingilie kazi ya mizimu. Wewe sio jini mahaba. Mizimu imesema utoke mara moja.
Eza mdogo wangu.
Eza.
Shangazi.
Mwanangu. Pole mwanangu.
Dada.
Eza mdogo wangu.
Mbona nipo hivi dada?
Pole. Pole mdogo wangu.
Mganga, mume wangu yuko wapi?
Mume wako huwezi ukampata tena. Yule mpenzi wako wa kwanza uliyemkataa, baada ya kuona mmekuja kwangu, alichukizwa sana sana sana, akaamua kwenda kumzimisha kabisa mme wako. Kwa hiyo kuanzia sasa habari ya mme wako sahau. Labda kama unataka nikupatie mzimu wa kuoe, lakini habari ya mme wako sahau.
Basi mganga, nipatie hata huo mzimu nioe. Siwezi kukaa bachela kama hivi.